Asante Bwana waweza Mungu rehema kwa ajili ya neema hii ambayo tumekuwa nayo tena siku ya leo. Wema na fadhili zako nyingi Bwana zikapate kuwa pamoja nasi siku ya leo tunapokuwa tunakwenda kulisikia neno hili Mungu, basi ukawaangalia watu wako Bwana wajapo mbele zako wakiwa na haja zao, katika jina lako Bwana Yesu tuseme wote amen. Tuketi tuombe kwa ajili ya neno. Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya jioni tena ya leo ambayo umetupa kibali mbele zako. Angalia watu wako ambao tumekusanyika mahali hapa Bwana kwa ajili ya kulisikia neno hili, na zaidi sana tunajua ni wakati wa kupokea. Ukamjalie kila mmoja kuweza kulifuatilia neno hili ambalo ni roho, na katika roho akaweze kubarikiwa katika jina lako Bwana Yesu, amen. Neno letu ambalo tunajifunza jioni ya leo ni chini ya kichwa kisemacho Yesu Kristo ni uzima. Yesu Kristo ni uzima. Yohana sura ya 14 na mstari ule wa 6. Yohana sura ile ya 14 na mstari ule wa 6. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Mimi ndimi njia na kweli na uzima. Yesu yeye ni uzima, na anajitaja hapa kwa wazi kabisa kwamba yeye ni uzima. Watu wote ambao wanayo haja ya uzima, uzima uko kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na katika neno hili tutaweza kuona jinsi ambavyo Yesu Kristo yeye ni uzima. Wote wanaohitaji uzima, wote ambao wana shida ya uzima, chochote kile kinachohusiana na uzima utokao kwa Baba juu mbinguni, uzima huo uko kwake Kristo katika jina la Yesu. Wakati ule mtunga Zaburi yeye akasema, utanijulisha njia ya uzima, maana iko njia ya uzima. Si kila njia ni njia ya uzima, lakini ipo njia ya uzima ambayo Bwana Mungu wetu anakuwa ameweka maalum kwa ajili ya wote wamwaminio. Zaburi sura ya 16 mstari ule wa 11. Zaburi ya 16 mstari wa 11. Utanijulisha njia ya uzima, mbele za uso wako ziko furaha tele, na katika mkono wako kuume mna mema ya milele. Utanijulisha njia ya uzima, jinsi ya kupata uzima, namna gani tunaweza kufikiria uzima, maana ziko njia za uzima zitokazo kwake yeye aliye uzima, katika jina la Yesu. Na kama wamwaminio Bwana, kama watu wa Mungu, lazima tujue huu uzima unatoka wapi na huu uzima unapatikana vipi. Lazima tuwe na ufahamu wa kutosha, tulijue neno na tena tufahamu yale asemayo Bwana akituthibitishia ni uzima, na tukiamini ya kwamba yeye ni uzima, tutauona uzima huo katika maisha yetu yaliyo halisi. Bwana Yesu asifiwe. Yohana sura ya 6 na mstari ule wa 63. Yohana sura ile ya 6 na mstari wa 63. Maandiko hapo yanasomeka, maneno ya Yesu mwenyewe. Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Roho ndiyo itiayo uzima. Kwa hiyo uzima unatoka katika roho. Uzima hautokani na mwili. Hautokani na mwili. Huo uzima ulio nao unatoka katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Maana kule katika roho Huko ndiko utokako uzima. Ndio maana kama unautaka uzima, lazima uwe ni mtu wa rohoni, uwe ni mtu unayepokea katika roho, uwe ni mtu ambaye unaenenda katika roho, maana uzima upo katika roho. Mtu anapokuwa anatia bidii katika mambo ya mwili, katika mambo ya mwili hakuna uzima. Na utaweza kuona leo watu wengi wana bidii sana sana katika mambo ya mwilini, wakiacha mambo ya rohoni. Kumbe uzima upo katika roho. Uzima unatoka rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema maneno haya niliyowaambia ni roho, tena ni uzima. Ni uzima. Uzima unatoka katika roho. Kwa nini? Yesu anaposema kwamba yeye ni uzima, ni kwa sababu yeye ni mtu wa rohoni. Alizaliwa katika roho. Asili yake ni ya rohoni. Hata Biblia inaeleza jinsi ambavyo ile mimba ya Bikira Maria aliipata kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Yeye aliyezaliwa ni roho, na kwa sababu ni roho, uzima uko ndani yake katika jina la Yesu. Yohana sura la kwanza mstari ule wa kwanza mpaka wa 4. Yohana, kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 4. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Mstari wa 4. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo neno alikuwa kwa Mungu, naye alikuwa Mungu. Huyo anayetajwa hapo, huyo neno ni nani? Huyo neno ambaye anatajwa hapo ni Yesu Kristo. Kwa sababu Biblia inasema kwamba jina lake aitwa Neno la Mungu. Angalia Ufunuo sura 19 mstari wa 13. Ufunuo Yohana sura ile ya 19 na mstari ule wa 13. Naye amevikwa vazi lililochovya katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Jina lake aitwa Neno la Mungu. Huyu ni Yesu Kristo ambaye asili yake ni ya rohoni. Na mahali pengine anawaambia ninyi ni wa chini, mimi ni wa juu. Ninyi ni wa ulimwengu huu, mimi si wa ulimwengu huu. Kwa sababu yeye alikuwa ni mtu wa rohoni, alitoka katika roho, alitoka juu mbinguni kwa Baba. Na kwa sababu hiyo ndani yake ndimo ulimokuwamo uzima. Ndio maana tunasema Yesu Kristo yeye ni uzima, na uzima unapatikana kwake katika jina la Yesu. Mithali sura ya 3 mstari wa 18. Kitabu cha Mithali sura ile ya 3 na mstari ule wa 18. Maandiko yanasema hapa, yeye ni mti wa uzima kwao wamshikao sana, ana heri kila mtu ashikamanaye naye. Yeye ni mti wa uzima kwao wamshikao sana, ana heri kila mtu ashikamanaye naye. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inamwita Kristo Yesu kuwa ni mti wa uzima. Utakumbuka katika Biblia habari za mti wa uzima zinatajwa katika kitabu cha Mwanzo. Pale katika bustani Eden kulikuwa na miti mingi ambayo Bwana alichipusha miti ya matunda mbalimbali, na unatajwa pale mti wa uzima, alafu unatajwa pia mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Biblia inaeleza jinsi ambavyo Adam na Hawa waliambiwa ya kwamba wanaweza kula matunda yote katika bustani, lakini wasile matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Ndipo shetani alipokuja nyoka akamshawishi Hawa akayala yale matunda, na Adamu akala yale matunda pia akapewa na Hawa, Na waliambiwa watakapokula matunda hayo watakufa hakika. Walipokula matunda yale, Mungu aliwafukuza katika bustani ya Eden, maana walikuwa wamefanya dhambi. Waliambiwa wasile matunda, wao wakala. Na vile Mungu alisema wakila matunda haya watakufa hakika, mara moja akawaondoa katika bustani ya Eden. Akasema wasije wakala yale matunda ya mti wa uzima, maana watakapokula matunda ya mti wa uzima wataishi milele. Na hao wamekula matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, kama nilivyosema watakufa. Wakibaki hapa katika bustani watakula matunda ya mti wa uzima. Kwa hiyo waondolewe, wasije wakala wakaishi milele. Wakaondolewa katika bustani ya Eden. Biblia inaeleza jinsi ambavyo Mungu akaweka makerubi upande wa mashariki wenye upanga wa moto unaogeuka huku na huko kuilinda njia ya mti wa uzima, wasije wale wenye dhambi wakarudi na kula matunda yale, alafu wakaishi milele. Bwana Yesu asifiwe. Mti ule wa uzima ulikuwa ni Yesu Kristo. Ule mti wa uzima uliokuwamo katika bustani ya Eden, ambayo waliambiwa kwamba wasije wakala wakaishi milele, na hawakuruhusiwa kuyala matunda hayo. Mti ule wa uzima ulikuwa ni kivuli cha Bwana Yesu, kwamba alaye matunda ya mti huo ataishi milele na milele katika jina la Yesu. Angalia Biblia yako katika kitabu cha Mwanzo sura la 2 mstari wa 9 halafu mstari wa 16 mpaka mstari wa 17. Kitabu cha Mwanzo sura la 2 mstari wa 9 halafu mstari wa 16 mpaka mstari ule wa 17. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Mstari wa 16 mpaka 17 sasa. Mstari wa 16 mpaka mstari wa 17. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Sasa wao wakala matunda hayo kinyume na maagizo ya Mungu. Ikawa namna gani? Mwanzo sura ya 3 mstari wa 22 mpaka 24. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 22 mpaka 24. Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake akatwaa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Eden ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Eden na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba mtu akila matunda ya mti huo ataishi milele. Na tunaona hapa maandiko jinsi ambavyo yanasema, yeye ni mti wa uzima kwao wamshikao sana, ana heri kila mtu ashikamanaye naye. Huyo ni Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba hakuna uzima wowote ndani ya mtu kama mtu huyo hana Yesu aliye uzima. Hakuna uzima. Na Mungu anatarajia kwamba kila mtu atauendea huo mti wa uzima. Kila mmoja atamwendea huyo Yesu. Maana tofauti na jinsi ilivyokuwa kwa Adamu na Hawa walipofukuzwa katika bustani ya Eden, hawakuruhusiwa kurudi tena katika mti wa uzima, wasije wakayala yale matunda. Lakini ni tofauti na wakati tulio nao. Huu wakati tulio nao, mti wa uzima upo kwa ajili ya kila mmoja aaminie. Yeye ambaye anauendea mti wa uzima wakati huu, basi kama yanenavyo maandiko, ana heri mtu huyo, maana Akila matunda ya mti wa uzima ataishi milele katika jina la Yesu. Maandiko yanaeleza jinsi ambavyo Yesu Kristo yeye mwenyewe anasema, mimi ndimi chakula cha uzima. Mtu alaye, mtu atakaye kula chakula hicho, mtu huyo ataishi milele na milele. Na anazungumzia chakula hicho ni yeye mwenyewe, kwa sababu yeye ni mti wa uzima. Yeye ni mti wa uzima ule ule ambao katika bustani ya Eden hawakuruhusiwa kuyala matunda yake wasije wakaishi milele. Lakini wakati huu Bwana anataka tuendee mti huo wa uzima na tuyale matunda yake, kwa sababu sasa wakati huu Bwana anataka tuupate huo uzima wa milele katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yohana sura ya 6 mstari wa 48 mpaka 51. Kitabu kile cha Yohana sura ile ya 6 mstari wa 48 mpaka mstari ule wa 51. Mimi ndimi chakula cha uzima. Huyo ni Yesu anasema, mimi ndimi chakula cha uzima. Baba zenu waliila mana jangwani wakafa. Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Na chakula ninachokitoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaweza kuona jinsi ambavyo Yesu Kristo yeye ni chakula cha uzima. Yeye ndiye uzima, na kwamba kila anayeshikamana naye anaheri mtu huyo, maana mtu huyo atapata uzima. Atapata uzima, na Biblia inasema atapata uzima, uzima uliotele. Yohana sura la 10 mstari wa 10. Yohana sura 10 mstari wa 10, maneno ya Yesu mwenyewe. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndilo kusudi ambalo Yesu Kristo alikuja nalo ulimwenguni kwa ajili yangu, kwa ajili yako. Uwe na uzima, uwe na uzima tele. Yaani uwe na uzima wakati huu wa ulimwengu huu wa sasa katika dunia hii, na tena uwe na uzima tele, uzima ulio milele baada ya maisha ya hapa duniani. Uwe na uzima ulio tele pamoja naye kule juu mbinguni katika jina la Yesu. Lakini ni nani amefunuliwa neno hili? Unaweza kuona jinsi ambavyo hata pale katika bustani ya Eden Mungu alikusudia Adamu na Hawa waweze kuishi milele, waishi milele. Hakukuwa na mauti, hakukuwa na kifo. Lakini wanadamu ni watu walio wa ajabu sana. Mungu anapokuwa ameweka uzima milele kwa ajili yao, watu hao wanakuwa kinyume, wanakuwa kinyume. Wameambiwa ukila matunda haya utakufa, na mtu bado anaiendea mauti yeye mwenyewe. Ameonywa, ameambiwa usile utakufa. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo wanadamu kwa asili huwa wanakimbilia mauti badala ya kukimbilia uzima. Wanakimbilia mauti, kama jinsi ambavyo Adamu na Hawa pale katika bustani ya Eden, wao wenyewe wakatoka katika uzima milele wakaiendea mauti wao wenyewe kwa kuyala matunda ambayo Mungu aliwaagiza wasile, kwa sababu wakila hakika watakufa. Bado wakatoka katika uzima wakaenda katika mauti. Na ndivyo ilivyo hata leo. Mungu ameleta uzima milele kama jinsi ambavyo aliuweka ule mti wa uzima pale katika bustani ya Eden, na kwamba tuuendee huu mti wa uzima ili tupate uzima, kisha uzima tele.
Lakini angalia wanadamu leo bado hawauendei ule mti wa uzima ambao Mungu ameuleta kwa wakati huu tulio nao, na kwamba hakuna mtu ambaye atakuwa na uzima asipouendea huo mti. Hakuna mtu atakayekuwa na uzima asipomwamini huyo Yesu, na kwamba leo bure kabisa pasipo gharama Mungu ametuletea mti wa uzima duniani ili mtu awaye yote atakayekula matunda ya mti huo apate uzima wa milele. Tofauti na wakati wa Adamu na Hawa ambao waliwekewa kerubi mwenye upanga wa moto kwa ajili ya kuzuia wasile matunda hayo ya uzima wasije wakaishi milele. Leo tumeruhusiwa, tunaweza kuendea mti wa uzima ili tupate uzima, uzima ulio milele. Wangapi wanafunuliwa katika jambo hili? Wangapi mmefunuliwa katika hili? Lakini ulimwengu bado haujafunuliwa. Ndio maana tunayo kazi leo ya kuwaelewesha hawa ndugu zetu wengine kwamba kama ilivyokuwa katika bustani Eden, kama jinsi ambavyo kulikuwa na mti wa uzima na mti wa ujuzi wa mema na mabaya katikati ya bustani ya Eden, lakini walizuiwa, hawakuruhusiwa baada ya dhambi ile, hawakuruhusiwa. Bwana Mungu wetu yuko kwa namna ya tofauti katika majira haya ya neema. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaishi katika kipindi cha neema. Sisi tumepewa neema, na kwamba leo tunaokolewa kwa neema, si kwa matendo yetu mazuri, hapana, si kwa sababu ya jambo lolote lile ambalo tumelitenda, hapana, lakini ni neema tu kwamba Mungu ameturuhusu sasa wakati huu kuuendea ule mti wa uzima ambao hapo mwanzo katika bustani ya Eden waliwekwa pale makerubi wakizuia watu wasiuendee mti huo na kuyala matunda yake wasije wakaishi milele. Lakini sisi wakati huu tumeletewa huu mti wa uzima wa milele, na kwamba iko ruksa kila aaminie auendee huo mti ili apate uzima ulio wa milele. Lakini wangapi leo wanauendea huo mti? Angalia kitabu kile cha Wagalatia. Wagalatia sura ile ya pili. Wagalatia sura ya pili na mstari ule wa 16. Wagalatia sura ya pili mstari wa 16. Hali tukijua kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Kristo Yesu. Sisi tulimwamini Kristo Yesu ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo, wala si kwa matendo ya sheria. Maana kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki. Hakuna mwenye mwili atakayeokolewa. Ndiyo maana yake. Lakini sisi tumeokolewa kwa imani, tumehesabiwa haki kwa imani. Pale tu tunapoendea huu mti ambao Bwana ameleta ulimwenguni, yeyote yule ambaye anauendea mti huo sasa hivi, yeyote yule ambaye anaamini, anapewa kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Tito sura ya pili. Tito sura ya pili mstari wa 11 mpaka mstari ule wa 14. Tito sura ya pili mstari wa 11 mpaka 14. Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe miliki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo tunao uzima ulio katika Kristo Yesu kwa neema ya Mungu tu, bure. Yeyote yule aliye tayari aaminie na aje apate uzima huo leo bure katika jina la Yesu. Na kwa sababu hiyo Mungu ameweka huo uzima ndani ya Kristo ili kila mtu atakaye uzima, yeyote ambaye anahitaji uzima, anahitaji kutoka kwa Mungu uzima. Na uzima tunaozungumzia hapa sio uzima wa afya tu, ni uzima wa kila kitu kinachohusiana na maisha yako. Chochote kile ambacho unataka wewe ukipate kwa ukamilifu wake, kiwe kimetoka kwa Mungu. Uzima huo umo ndani ya Yesu Kristo. Iwe ni mafanikio ya biashara zako, iwe ni uzima wa afya yako, iwe ni uzima katika jambo lolote lile linalohusiana na maisha yako, huo uzima, hizo baraka, hayo mafanikio, hilo unalolihitaji lililo jema lishukalo kutoka juu kwa Mungu, uzima huo uko ndani ya Yesu katika jina la Yesu. Angalia Mithali mstari ule, sura ile ya 8, kitabu cha Mithali sura 8 mstari wa 34 mpaka 35. Mithali sura 8 mstari 34 mpaka 35. Anaheri mtu yule anisikilizaye, akisubiri siku zote malangoni pangu, akingoja penye vizingiti vya milango yangu. Maana yeye anionaye mimi aona uzima. Sema maneno ya Yesu. Yeye anionaye mimi aona uzima, naye atapata kibali kwa Bwana. Kwa hiyo hata inapokuwa ni swala la kibali, unahitaji kibali mbele za wanadamu, unahitaji kibali katika kufanya biashara, unahitaji kibali. Kibali hicho kinapatikana kwake yeye aliye uzima katika jina la Yesu. Sijui nikwambie nini, mafanikio ya yoyote ile, Mungu alichukua uzima, jumla neno hilo uzima, kwa ajili ya wanadamu wote, iwe ni kibali, iwe ni mafanikio, uzima unaohusiana na maisha ya wanadamu. Mungu asema uzima huo umo ndani mwa mwana wa Adamu. Uzima huo umo ndani ya Yesu Kristo. Na anasema anionaye mimi ameona uzima. Sio ameona uzima tu, lakini mtu huyo atapata kibali kwa Bwana. Atapata kibali kwa Bwana. Mithali 14 mstari 27. Mithali sura 14 na mstari ule wa 27. Kumcha Bwana ni chemichemi ya uzima, ili kuepukana na tanzi za mauti. Kumcha Bwana ni chemichemi ya uzima, ili kuepukana na tanzi za mauti. Sikiliza, kumcha Mungu watu wengine wanaona kama ni ujinga, wanaona ni kama ni kupoteza muda. Inapokuwa ni swala la kumcha Bwana siku kama hii ya leo, kwamba mtu ataacha mambo yake mengine yote, atakuja kulisikia neno la Bwana, atajihudhurisha mbele za Bwana ili asikie kutoka kwa Bwana na kupokea. Mtu anaona ni kama kupoteza muda, lakini Biblia, maandiko yanaeleza wazi kwamba kumcha Bwana ni chemichemi ya uzima, chemichemi ya uzima. Ili tuweze kupokea mema, lazima kuwe na chemichemi ya uzima. Ili kuwe na afya, lazima kuwe na chemichemi za uzima. Hizo chemichemi za uzima zinatoka kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kumcha Bwana, tunapomcha Bwana, ziko chemichemi za uzima ambazo tunazipokea. Siku ya leo umekuja mahali hapa kumcha Bwana, ona kwambia iko chemichemi ya uzima inabubujika ndani yako. Iko chemichemi ya uzima inabubujika ndani yako. Chochote kile ambacho kiko na uzima, iko chemichemi. Hivi unavyolisikia hili neno, kuna chemichemi ndani yako. Iko chemichemi ya uzima ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio chemichemi tu, maandiko yanasema ili Kuepukana na tanzi za mauti. Ili kuepukana na tanzi za mauti. Kwa kadiri mtu anavyokuwa karibu na Mungu, kwa kadiri mtu anavyokuwa ndani ya Kristo, huyo Kristo ni uzima. Kwa kadiri unavyokuwa ndani ya Kristo, ndivyo ulivyo ndani ya uzima katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Vile unavyokuwa ndani ya Kristo ndivyo jinsi unavyoepukana na tanzi za mauti katika jina la Yesu. Ndivyo jinsi ambavyo mauti haikuwezi, maana uko ndani ya Kristo aliye uzima katika jina la Yesu. Kwa hiyo kumcha Bwana ni kuepukana na tanzi za mauti. Watu hawajui, watu hawaelewi. Unapokuwa unamcha Bwana ni kama mtu ambaye yuko chini, Biblia inasema kwamba anakuwa chini ya mwamba, anakuwa amefunikwa na mbawa zake Bwana. Mtu huyu anakuwa amehifadhiwa na Bwana mwenyewe. Uhai wako umekuwa unafichwa ndani ya Kristo. Ndivyo unavyokuwa mbali na tanzi za mauti katika jina la Yesu. Wale watesi wako wanakutafuta, adui zako wanakutafuta, mapepo yanakutafuta, wachawi wanakutafuta, hawawezi kukupata, maana wewe unamcha Bwana. Tanzi za mauti zinakuwa mbali na wewe katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo haya ni siri zilizofichika, watafunuliwa wale wamtafutao Bwana katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utaweza kuona watu wengine hawaelewi, lakini wanataka waone ulinzi wake Mungu, wanataka waone mambo yao yakiwa yanaenda sawa. Hawajui kwamba hayo yote yanatokana na kumcha Bwana, yeye aliye uzima, yeye aliye chemichemi ya uzima. Na vile jinsi tunavyoendelea kumcha Bwana, vile jinsi tunavyokuwa karibu na Bwana, ndivyo uzima tele unavyokaa ndani yako wewe katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaweza kuona watu wale ambao walikuwa wanakuwa karibu na Yesu, wale ambao walikuwa wanamfuata Yesu, wale ambao walikuwa wanamwamini Yesu na kumwendea, watu hao walikuwa wanapata uzima, hata kama kulikuwa na tanzi za mauti, hata kama kulikuwa na mauti, lakini walipomkaribia yeye, waliposhikamana na Yesu, maana ana heri yule ashikamanaye naye. Waliposhikamana na Yesu, walipokwenda na kuwa karibu na Yesu, hata kama kulikuwa na tanzi za mauti, hata kama kulikuwa na mauti, kulikuwa na magonjwa, watu hao walifunguliwa katika jina la Yesu, walipokea katika jina la Yesu. Kwa sababu haiwezekani uwe na yeye aliye uzima, yeye aliye mti wa uzima, yeye aliye chanzo cha uzima, chemichemi ya uzima, halafu huo uzima usionekane kwako wewe katika jina la Yesu. Sijamwona awaye yeyote yule ambaye maisha yake yaliambatana na yalishikamana na yeye aliye mti wa uzima, alafu asiwe na uzima. Hayuko. Bwana amekusudia upate uzima, tena upate uzima ulio tele katika jina la Yesu. Uzima ndio huu ambao tunahitaji sasa hivi. Tuwapo katika ulimwengu huu tunahitaji uzima, tunahitaji sisi tuambatane na yeye, tushikamane naye aliye uzima, aliye mti wa uzima, ili tuupate huo uzima. Lakini zaidi ya hapo, kama jinsi ambavyo amesema, yeye alaye chakula hiki atakuwa na huo uzima ulio wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna uzima mwingine wa milele ambao unapatikana isipokuwa ni ule unaopatikana kutoka kwake yeye aliye mti wa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Ufunuo. Ufunuo sura ya 21. Ufunuo Yohana sura ya 21 na mstari ule wa 6. Ufunuo Yohana sura ya 21 mstari wa 6. Akaniambia, imekwisha kuwa, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemichemi ya maji ya uzima bure. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemichemi ya maji ya uzima bure. Hebu fikiria, fikiria, hii ni chemichemi ya maji ya uzima. O, kama leo ingalikuwa ni mtu anayemiliki hiyo chemichemi ya maji ya uzima, na kwamba mtu aendaye akayapata hayo maji ya chemichemi ya maji ya uzima, mtu huyo atapata uzima wa afya, atapata uzima katika mambo yote ambayo yanaonekana kwamba yatakufa. Ni biashara yake anataka kufa, akipata hayo maji ya chemichemi ya uzima, basi biashara hiyo inapata uzima, iwe ni ndoa yake inapata uzima, chochote kile kinapata uzima. Hebu waza, huyo mtu angekuwa na hayo maji ya chemichemi ya uzima. Tunavyojua wanadamu jinsi ambavyo ikitokea wakawa na vitu vilivyo vya muhimu sana katika maisha ya wanadamu, oh, watauza kwa bei mbaya sana. Yaani watauza kwa bei kubwa mno ambayo ni wachache tu wataweza kununua. Ni wachache tu watakuwa na uwezo wa kupata hicho kitu kilicho cha thamani kubwa sana hata kumfanya mtu apate uzima wa milele. Lakini Yesu anasema ni bure. Yesu anasema ni bure. Yesu anasema ni bure, kwamba atawapa watu wanaohitaji chemichemi hiyo. Ikiwa mtu ana kiu, anahitaji hiyo chemichemi ya maji ya uzima, yeye atatoa bure, na bado watu hawaji kwenye chemichemi hiyo. Oh, Bwana amekufunulia wewe, umekuja mahali ambapo iko chemichemi ya maji ya uzima, na Bwana atakupa chemichemi ya maji hayo leo bure. Leo utapata chemichemi ya maji hayo bure kwa ajili ya uzima wako na kwa ajili ya uzima milele katika jina la Yesu. Waliofunuliwa zamani wakajua kwamba huyu ni mti wa uzima, na kama inavyo maandiko kwamba awaye yeyote ambaye atashikamana naye ni heri mtu huyo. Ndio maana watu walimkimbilia Yesu. Oh, mwanamke mmoja ambaye alikuwa anatokwa na damu miaka 12, amefanya kila alilofanya, ameuza na vitu vyake, amepata pesa, amewaendea wauguzi na waganga na matabibu, hakupata chochote mpaka vitu vyake vikawa vimeisha. Lakini akasikia habari zake Yesu aliye uzima, akasikia habari zake Yesu aliye mti wa uzima, kwamba awai yeyote yule aendaye akayala matunda ya mti huo ataishi milele. Oh, mwanamke kwa imani akasema, mimi nitakwenda kuugusa huo mti wa uzima, uzima wa milele. Ninaamini kwamba mimi niliye mgonjwa nikienda nikaugusa mti huo ulio uzima wa milele, basi na ugonjwa wangu utaondoka. Na ndivyo ilivyokuwa. Akamwendea Yesu. Biblia inasema kwamba akagusa upindo wa vazi lake. Aligusa. Unajua maana kugusa? Kugusa, yani kugusa ni kama kufanya hivi. Kugusa. Kumbe alipogusa alikuwa ameugusa mti wa uzima. Alikuwa amemgusa yeye aliye uzima milele. Alipogusa tayari uzima ukaingia. Ulipoingia magonjwa yake yote yakaisha, kule kutokwa damu kukaisha, kukaisha. Mimi nakwambia siku ya leo, ukiamini habari za yeye aliye mti wa uzima, utakapouendea huo mti wa uzima na kuugusa kwa imani, kwa imani ukajua leo niko mbele ya mti wa uzima, nakwambia leo unapokea uzima. Siku ya leo unapokea uzima katika jina la Yesu. Chochote kile ambacho kilikuwa kinakuhangaisha, chochote kile ambacho kilikuwa ni kiu ulio nayo, leo uendee mti wa uzima. Leo mwendee yeye aliye mti wa uzima katika jina la Yesu. Akina Bartimayo waliposikia Yesu anapita, wakajua huyo anayepita ni mti wa uzima, huyo anayepita ni chemichemi ya maji ya uzima ulio milele. Wakapiga kelele, mwana wa Daudi unirehemu, mwana wa Daudi unirehemu. Wakapiga kelele namna hiyo. Yesu akasema, mwiteni huyo mtu. Amefunuliwa, anajua kwamba mtu anayepita hapa si mtu wa kawaida, yeye ni mti wa uzima, yeye ni chemichemi ya uzima milele, na kwamba ikiwa atapata nafasi ya kuwa karibu naye, akasikilizwa, akajua macho yangu leo yanafunguka katika jina la Yesu. Oh, leo vilivyokufa kwako vinafunguka leo katika jina la Yesu.
Hata kama ulikuwa kama Bartimayo kipofu, leo macho yako yanafunguka katika jina la Yesu. Yoyote iliyofungwa leo unakutana na yeye aliye uzima. Nasema leo yuko yeye aliye uzima. Chochote kilichokufa au kinakaribia kufa au kipo katika hali mbaya, hakina uzima ndani yake, leo uko mbele ya yeye aliye uzima milele. Leo yuko mbele yake yeye aliyesema, ambaye amesema aliye na kiu na aje anywe, maana yeye ni chemichemi ya maji ya uzima. Mimi sijui kiu ulio nayo wewe leo ni kiu ya nini. Mimi sifahamu una kiu katika mambo gani. Unayo kiu ya afya yako? Unayo kiu ya nini? Unayo kiu katika maisha yako? Unayo kiu ya nini? Una kiu ya mambo ya rohoni au mambo ya mwilini? Una kiu katika jambo gani? Yeye amesema mwenye kiu na aje, iko chemichemi ya uzima ambayo yeye ataitoa, chemichemi ya maji ya uzima. Unapewa bure leo, unapewa bure leo, unapewa bure leo, unapewa bure leo. Na chemichemi hii ya maji ya uzima ina uwezo wa kufanya mambo mengi sana. Mtu mwingine ana kiu ya kuishi maisha ya haki, ya kumpendeza Mungu, lakini jambo hilo linashindikana. Anataka kuyafanya yaliyo mapenzi ya Mungu, lakini anashindwa. Na kuambia leo yuko yeye ambaye ni chemichemi ya maji ya uzima. Kiu ulio nayo leo, hiyo kiu Bwana anakwenda kuiondosha kwa maji yake yaliyo ya uzima wa milele katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Oh, unajua, yani mimi ninatamani sana kuokoka, lakini yani kila ninapojaribu hivi siwezi. Hatuokolewi kwa nguvu zetu, wala sio kwa matendo ambayo unajitahidi kuyafanya, lakini yuko yeye aliye chemichemi ya maji ya uzima. Yeye akiingia ndani yako, akiingia ndani yako, hiyo kiu inayokusumbua ya dhambi, hiyo kiu inayokusumbua ya kufanya maovu, hiyo kiu inayokusumbua ndani ya moyo wako, ukiyapata hayo maji yaliyo chemichemi ya uzima, hayo maji yakiingia ndani yako, yeye aliye chemichemi ya uzima atakwenda kuharibu kiu ya kila namna ya maovu. Oh, utayaona maovu, utayachukia katika jina la Yesu. Maana yeye aliye kiu ya chemichemi ya uzima amekwenda na kuharibu, amekwenda na kuharibu. Yeye aliye chemichemi ya maji ya uzima amekwenda na kuharibu kiu inayokusumbua maishani mwako. Ni kiu gani inakusumbua? Wewe unajua unayo kiu ya nini? Yeye ashikamanaye naye ana heri, maana anionaye mimi aona mti wa uzima. Amonaye Kristo umeuona mti wa uzima. Wewe umekwisha kuokolewa, umeuona mti wa uzima. Ni sehemu yako ya kushikamana naye, ya kushikamana naye ili uwe heri, uendelee vivyo hivyo kwa bidii na kwa juhudi, ukiendelea mbele na kusonga mbele, ukishikamana naye yeye aliye mti wa uzima. Maana anasema kwamba yeye mtu ambaye anauona huo mti wa uzima amemwona Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wakati huu ni wakati wa kwenda kupokea uzima, kupokea chemichemi ya maji ya uzima. Leo lazima upokee chemichemi ya maji ya uzima ili iende ikakate kiu ulio nayo. Huenda unayo kiu ya kufanya biashara, unayo kiu ya kufanikiwa, unayo kiu ya kufanya mambo fulani makubwa. Iko chemichemi ya maji ya uzima leo. Iko chemichemi ya maji ya uzima leo kwa ajili yako. Wewe sehemu yako ni kuchota hayo maji ya uzima. Chota hayo maji na uyatumie kama upendavyo, iondoshe kiu ulio nayo katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maji pale ulipo, simama juu. Simama juu. Simama juu. Ni wakati wa kwenda kupokea. Ni wakati wa kwenda kupokea. Mimi sijui umepungukiwa na nini. Nini haja ya moyo wako? Je, ni uzima? Ni uzima wa afya au ni mambo ya rohoni? Ni nini? Ni nini? Ni mahusiano yako ulio nayo katika mahusiano? Ni nini? Au ni katika mambo ya biashara, mafanikio yako, maisha yako? Ni nini? Au unayo kiu kwa ajili ya hatima yako ambayo bado hujajua, hujaona kwamba ni nini? Huna uhakika wa mambo yako yajayo. Una kiu ya nini?
Labda ni mambo ambayo yameanza kufa katika maisha yako, mambo mazuri, mambo mazuri mema uliokuwa unayahitaji au ulikuwa unayaishi yamekufa au yameanza kufa. Mimi nakwambia siku ya leo, yuko yeye aliye uzima, uko mti wa uzima. Ukila matunda yake utapata humo uzima, uzima tele ulio wa milele. Ni juu yako kufahamu kwamba Yesu Kristo yeye ni uzima, yeye ni uzima na yuko kwa ajili yetu, kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Lakini ulimwengu haujafunuliwa bado kwamba Yesu ni nani. Watu wanamjua Yesu wa hadithi, wanamjua Yesu wa mazoea, lakini Yesu ni Yesu aliyekuja kwa ajili ya uzima. Nasi tumekuwa tukiuona uzima wake, jinsi ambavyo amekuwa akiponya watu, amekuwa akifungua watu, amekuwa akiwapa watu uzima huo, na amekuwa akitenda mambo makubwa, kwa sababu yeye ni chemichemi ya uzima. Na ukiliamini neno hili siku ya leo, utaiona chemichemi ya uzima katika maisha yako. Unapokea chemichemi ya uzima katika maisha yako. Mimi sijui kwamba kiu yako ni nini, kiu yako ni nini, lakini wewe mtu ambaye hujaokoka, wewe mtu ambaye hujaokoka, Yesu akasema, anionaye mimi aona mti wa uzima. Anionaye mimi aona mti wa uzima. Maana yake ni kwamba amwaminie huyo Yesu atapata maji ya uzima, atapata huo uzima, uzima ulio milele, yeye amwaminie Kristo. Na watu wengi leo bado hawajatoa maisha yao kwa Yesu, hawajatoa maisha yao kwa Yesu. Hawajui kwamba uzima unatoka rohoni. Uzima hautokani na vitu alivyo navyo mtu. Hata kama una utajiri, una mabilioni ya pesa, una mabilioni ya mali ulizo nazo, maandiko yanasema kwamba uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Maana uzima hautoki mwilini, uzima ni wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ni muhimu kuhakikisha kwamba unao uzima wa rohoni, na huu unapatikana kwa Yesu tu. Huu uzima wa rohoni ndio ambao pia utakufanya uwe na uzima wa mwilini. Lazima upokee kwanza uzima wa rohoni. Wengine kwa kutokujua wanataka uzima wa mwilini wakati hawana uzima wa rohoni. Haiwezekani. Kilichozaliwa kwa roho ni roho, na kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Kwanza pokea uzima wa rohoni ili uzima wako wa mwilini uwe dhahiri katika jina la Yesu. Ndio maana wewe ambaye bado hujampokea Yesu, bado hujaokolewa, Yesu ndiye uzima. Yeye ametoka katika roho, amezaliwa kwa uweza wa roho, na uzima umo ndani yake yeye. Ndio maana maandiko yanasema alikuja ili ulimwengu uwe na uzima, ulimwengu uwe na uzima. Kwa hiyo ni muhimu sana wewe ambaye Bwana naamini kabisa kwamba amekuleta siku hii ya leo mahali hapa, umpokee Yesu Kristo aliye chemichemi ya uzima, ili huo uzima uingie ndani ya maisha yako katika roho, na ili iwe rahisi sasa kuona uzima ulio dhahiri katika maisha yako ya mwilini. Kwanza mpokee Kristo Yesu ili upate uzima wa rohoni. Na ni rahisi sana kwa njia ya imani, kwa imani, kwa imani unaamua tu kwamba mimi siku ya leo nataka Yesu kuanzia leo awe Bwana na Mwokozi, awe Bwana na Mwokozi. Na hivyo unatengeneza uhusiano wako na Yesu kwa kumkubali awe Bwana na Mwokozi na kutubu dhambi zako zote. Wewe usiangalie kwamba itakuwaje. Huyu Yesu akiingia ndani yako, yeye aliye chemichemi ya maji ya uzima milele, anakwenda kukata ile kiu ya dhambi. Ile kiu ya dhambi ambayo imekuwa ikikusumbua, inakufanya unahangaika, unakwenda huko na huko na huko, unajikuta umeanguka katika uovu. Siku ya leo ukimpokea, ukimkubali, yeye atakwenda kushughulika na chanzo cha dhambi, kiu ya dhambi iliyomo ndani ya maisha yako. Hiyo ikiondoka kwa muujiza, utashangaa, utashangaa huna kiu ya dhambi tena, ya matendo ya dhambi tena yaliyo maovu, katika jina la Yesu. Na hiyo ni rahisi tu, ni rahisi sana ukiwa tayari tu kumpokea Kristo. Sio kwamba mimi niko hapa Bwana, mimi niko tayari. Yesu, Niondolee kiu, kiu inayonisumbua, kiu ya uovu. Nataka wewe uwe Bwana na Mwokozi. Yeye aliye chanzo cha uzima ataingia ndani yako, atabadilisha na maisha yako. Yeye anasema katika Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 20, anasema tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akiisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia, nitaingia nami nitakula naye, atakula na wewe. Ataingia yeye aliye chemichemi ya maji ya uzima, ataingia, na akiingia atatengeneza maisha yako, atatengeneza maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni rahisi sana wewe ambaye unataka Yesu Kristo leo aingie kwako, awe Bwana na Mwokozi, akuondolee kiu ya uovu, na tena atayabadilisha maisha yako. Hutabaki jinsi ulivyo. Njoo hapa mbele, pita hapa mbele.